Lakini ikiwa Roho wa Mungu imesema, mstari wa 8, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hawana huo uwezo, hawana huo uwezo. Kwa hivyo leo ukisikia Torati na kukemea na kuambia kazi yako ya kwanza ni kufanya nini? Okoka. Kabla ya hata kuanza kupigana na maringo yako, kabla uanze kupigana na uzinzi wako, ulafi wako, kabla ufanye chochote, your first duty is get right with God. Get right with God. Come to him humbly and say, "Oh my God, have mercy on me." Na usipumzike hadi ujue hakika kwamba umeokoka. Usipumzike, usilale, usifunge macho hadi ujue umeokoka. Na utapookoka Mungu atakupa roho mpya ambayo inatreza vitu za mbinguni kuliko vitu za nini? Za duniani. Unakuwa kama Paulo, yule ambaye anaacha kila kitu chake cha duniani kueneza Injili. Unapata roho mpya. Huyu roho ndio ana nguvu za kushinda dhambi. Wewe kwa mwenyewe hauwezi shinda.